Arudi kwenye chupa baada ya kuingia mwilini. Yaani wewe ndio unalijaza chupa badala ya chupa kujaza wewe. Ushajitikisa hapo. Tulia hapo usitikisike. Maji yanatoka mwilini yanajaza chupa. Kiongozi, hapa inabidi uongezewe damu. Damu yako haitoshi, imeisha damu. Kwa inabidi uongezewe damu hapo. Kwa inabidi utafute mtu ambaye anaweza kukusaidia kuongezea damu.
Kwani siwezi kuongezewa damu?
Ah, hapa tutakudanganya. Hapa inabidi utafute mtu wako ambaye utajua mwenyewe unamtoa wapi akuongezee damu.
Samahani daktari, unaweza ukanisaidia ukaniongezea hata hiyo damu?
Yaani mimi ndio nikuongezee damu yangu tena kiongozi. Mimi damu yangu uongo nitakudanganya. Kwanza ina maradhi kibao. Damu yangu ina maradhi kibao. Wewe tafuta mtu ambaye unamwamini ambaye ni safe aje kuongezea damu. Mimi siwezi kukupa damu yangu hata kwa dawa. Nifanye kazi ya kutibu na damu. Kwa serious bana. Hebu tafuta watu kama wa kuongezea damu. Mimi sitaki lawama.
Nisaidie kutoa simu yangu mfukoni. Search mjomba. Eti mjomba.
Fanya unavyofanya haraka haraka. Mimi sitaki lawama baadaye mambo kaja kulaumiana laumiana sio sio. Mimi nishakwambia ita mtu. Fanya unavyojua upate damu. Sio kulaumiana huko ndani. Pigia bibi zako sio mademu zenu hao waombe damu.
Naendelea vibaya, umesema niongezewe damu. Nifanyeni mchakato basi nipate mtu wa kuniongezea damu. Sikia. Mwambie hata Selemani basi aje niongezee damu. Nitampa milioni 10. Nikipona namwekea milioni 10 afu nitamtafutia na visa ya Dubai. Akapumzike kidogo. Anakuja mtu wa kuniongezea.
Pole sana, utakaa sawa sawa. Bado inavuta sana? Hmm? Pole sana, utakaa sawa. Kwani wewe ulikuwa unahitaji damu ya rangi gani? Maana nilikuwa naangalia angalia hapa kwenye mfumo kama damu nyekundu hata mimi ninayo hapa. Sasa nikatafuta watu hapa kani nesi mwenzangu kaninyonya damu nikaja nikakuongezea. Basi wewe stop kwanza, wa relax. Ngoja mimi niangalie utaratibu kama naweza nikanyonya damu yangu hapa haraka haraka je tukuongezee tu. Sawa? Okay, sawa. Si ulikuwa ni milioni 10, si ndio? Sawa, wewe relax. Nimeweka sawa tu. Wamenyonya damu nyingi. Hadi nimeishiwa nguvu. Damu ishapatikana hapa sasa, uniwekee hiyo hela kabisa ili nikuwekee damu yako chap chap.
Niwekee
Nikuwekea wakati wale, weka hela kwanza sasa ya mgonjwa.
Dokta, niwekee mimi nipo, wewe kuwa na amani.
Hebu kuwa serious basi, leta hiyo hela.
Dokta, mimi si nipo, kwani nitakimbia?
Unaumwa nini? Hebu acha mambo ya kijinga basi.
Niwekee.
Nikuwekee bila hela wewe siwezi kutoa milioni 10 hadi watu wasikie wewe. Wewe siwezi kutoa. Toa basi hata advance, toa milioni 5 nikuwekea afu malizie tano.
Hela yako iko humu dokta. Angalia.
Sasa mbona unaletea mambo ambayo mimi najua rafiki yangu mimi nikajua basi ni kesho nao mkononi. Hii hata nacheza hata mimi mwenyewe mtu yote anaweza kacheza.
Basi dokta, niwekee damu tandai.
Oh, unaumwa? Acha irudi mwilini tu.
Dokta, dokta.
Baby. Nini hiki baby? Baby nakuuza nini hiki? Baby unanichiti mimi? Unanichiti? Kwenye kitanda ambacho tunalala mimi na wewe. Baby inatosha, naondoka. Naondoka, inatosha.
Mimi hapana baby, njoo nikuelezee, njoo nikuelezee.
Inatosha. Naondoka.
Baby usiondoke, njoo nikuelezee.
Staki.
Hapana chochote, hakuna chochote kinachoendelea.
Naondoka. Yule ni nani yule pale yule?
Hapana, sio mtu, hakuna mtu pale.
Niache. Niache.
Sasa nikuache nini?
Niache.
Shemeji, shida nini?
Shemeji, rafiki yenu malaya. Ananicheat, kaingiza mwanamke ndani.
Ah, mwanamke gani? Umemuona?
Mwanamke mwenyewe si huyu hapa.
Mbona hamna mtu shemeji hapa?
Jamani, mwanamke si huyu.
Wewe mzee, shida nini wewe?
Mimi shemeji yenu sawa, amenikuta mimi pale kitandani. Akawa anasema tu namchiti. Mimi wakati kitandani pale nilikuwa ni peke yangu, nilikuwa peke yangu. Mimi hapa nilikuwa nacheza bahati nasibu ya taifa. Si unajua bahati nasibu ya taifa saizi?
Ndio.
Kwa hiyo pale nilikuwepo mchezoni ili nishinde. Yeye akasema nipo na mwanamke. Mwanamke mwenyewe, baby, yuko wapi huyo mwanamke?
Jamani, mwanamke muone huyu hapa jamani. Kwa taarifa yako, Mimi ni jini, hakuna mtu yeyote anaweza kuniona.
Ni mawazo yako na mawazo mengi pale, sikuwa na mwanamke, nisamee basi.
Okay baby, nimekusamehe.
Umenisamee?
Itakuwa ni mawazo yangu baby.
Okay, yoyote. Wow, baby. Ah, baby. Baby. Wewe unaleta mwanaume ndani kwenye kitanda changu mimi, si ndio? Kwenye kitanda ambacho tunalala mimi na wewe, si ndio?
Mwanamume yuko wapi hapa?
Huyo hapa si mwanaume amelala naye hapa.
Mbona nipo peke yangu baby?
Kwa peke yako si mwanaume.
Baby, utakuwa umechoka, kaoge.
Hivi unajua fundi akiitaka hela yako atafanya chochote?
Sasa ndugu yangu injinia, kwa hasira nilizonazo leo hapa naweza nikakufanya kitu kibaya ukashangaa, kwa sababu nilikuwa na injinia mwingine hapa, nimekuja naye kaniambia ulichokifanya hapa ni upuuzi, umekosea namna ya finishing, yani umeharibu kila kitu.
Kipi?
Tiles umeharibu, masinki yanatakiwa kubadilishwa, kwa hiyo ni umefanya utumbo utumbo. Kwa hapa ninapokuambia nimetoa milioni 16 nyingine ya kuchukua vifaa kwa ajili ya kuja kurudia huu upuuzi ambao umeufanya.
Fundi aking'ang'ania hapa anataka nile hela, anafanya chochote?
Ni sawa, ndio maana nasema hivi, fundi si anakuja, nimemwagiza aende akafate vifaa, anakuja sasa hivi kuja kubomoa huu ujinga ambao umefanya.
Yaani umepigwa kipumbavu. Yaani hapo kakulia tu hela ya bure. Apate tu hela ya vifaa, aweke hela hapa.
Sasa vifaa, kwani wewe umechukua vifaa wapi hivi ambavyo umejengea?
Si umeniagiza?
Nilipokuagiza pale pale, si ndio? Umeleta kwa sababu hapo umeleta na receipt zimeandikwa JCAM Superstore. Vifaa vyote tunachukuaga pale. Tiles tunachukuaga pale. Masinki tunachukuliaga pale. Toilets, vifaa sijui mabomba ya mvua vyote tunachukuliaga pale. Na ubora wa pale wewe unajua. Kwa nini ukosee kujenga?
Acha nyuma sina hamu hata kula.
Sawa, ngoja anakuja.
Una namba yake, mpigie nimkanye, mimi nimpokee.
Anakuja. Karibu kiongozi.
Nani? Ase.
Bwana
Wewe, huu mwaka unafungwa, huu mwaka hauishi.
Huyu.
2026 haishi hujafungwa.
Sasa umesikia samahani.
Hatufiki Novemba, anafungwa.
Samahani basi.
Bro, anafungwa, kumbe ndo huyu.
Samahani, okay?
Sasa hebu ngoja kwa sababu tuko nje ya muda, sawa?
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Huyu ndo fundi alijenga hapa.
Kumbe huyu ndo huyu mpuuzi aliyofanya ujinga huu. Sasa kwa nini mpaka sasa hizi hajakaa hivi jamani? Mbona
Eti
Basi naomba
matapeli wanadekezwa siku hizi?
wewe unanikonyeza ili uweje?
basi naomba tusigombane, hapa ni nyumbani kwangu. Sawa? Naomba hapa ni nyumbani kwangu. Mkubwa, kiongozi, wewe umeniambia huyu kakosea kwenye kuweka hizi tiles.
Sipendi kula hela ya bure.
Hizi tiles zimekosewa sehemu gani?
Sasa ndugu yangu, ngoja nikuweke sawa.
Mimi nitakula kidogo ila cha amani.
Ngoja nikuweke sawa, sawa.
Kidogo changu cha amani.
Ngoja nikuweke sawa. Unajua hii dunia, sawa? Kuna watu wenyewe kumtia mtu hasara hawawazi. Ndio huyu alichokifanya.
Huyu kukutia hasara hawazi, ni kwamba anachowaza tumbo lake lijae, familia yake ijae, watoto zake wasome.
Mnanichanganya sasa hapa, mnanichanganya hapa, mnanichanganya.
Huyu watoto zake wakisoma.
Nani fundi hapa? Nani fundi?
Nisikilize, sawa? Hapa mimi nitapa design, sawa? Alafu nitakuonesha finishing. Vifaa tumechukua pale, umeniagiza ni wapi ni
J-Cam Superstore pale pale.
sawa. Wale watu wako wana utashi. Ni watu noma kabisa.
Sawa.
Bwana, utashi wao kila mtu anaujua nchi nzima.
Na ninaposema hapa, sawa? Sawa,
Utashi umekosekana kwako.
ndio nasema vifaa viko nje hapo.
Sasa
Yaani hichi ndo alichofuata.
huyu anasema ulichofanya wewe unavunja.
Hichi ndo alichofuata. Sawa? Na huli na kuangalia huli hapa.
Mkata bwana.
Huli.
Mkata bwana.
Yaani wewe ukafanya utapeli. Sawa? Sisi tukuangalie unakula tu.
Mimi hamu ya kula sina. Bora wako unaweza ukatafuna.
Unasikia? Unasikia?
Hebu ngoja basi, naombeni niwaulize kitu kimoja.
Hapa cha kuzingatia.
Unisikilize mimi.
Wewe umesoma wapi? Wewe umesoma wapi?
Hapo.
Umeona hilo swali? Hilo ndo nilikuwa nalitaka. Huyu ndo tutakapomkamata.
Shalikwepa. Nani?
Umesoma wapi?
Nani?
Wewe.
Mimi ni by experience.
Ehe.
Vyeti ninavyo ila siwezi kuvitoa kwako. Wewe ni nani unauliza cheti? Wewe ni nani?
Anakuja.
Uwe nani?
Wewe
Taja chuo.
Waulize Nate.
ngoja.
Nate wananijua.
Toa yangu.
Wewe umesoma wapi?
Ndio nilikuwa napataka hapo. Hapo ndo tunapoenda kumkamata.
Sawa.
Umesoma wapi?
Nani?
Umesoma wapi?
Swali
Wewe tunakuuliza umesoma wapi?
Hebu naombeni tuelewane hapa kitu kimoja.
mimi nakuelewa kiongozi.
No, nyamaza, nyamaza.
Tunaulizia elimu ya huyu mtashi.
Hapa na hapa mpo kwangu, naombeni mnyamaze, sawa?
Sawa.
Wewe umesoma wapi?
Jamani, watu wezi jamani. Jibu huko.
Umesikia swali? Umesikia swali?
Engineer Abdalla, umesoma wapi wewe?
Engineer nini?
Jibu.
Jibu. Wewe umeliacha.
Ana akili huyu. Hilo swali kalitupa kwako kisailensa.
Haya, sawa, sawa, sawa. Mkubwa, naomba uniambie ukweli, umesoma wapi wewe?
Ukweli umwacha mtu huru. Sawa.
Umesoma wapi?
Umeweka mtu huru.
Mimi bwana ufundi najua, ila elimu sina.
Hujasoma.
Elimu sina.
Sawa.
Elimu sijapewa.
Sawa.
Jamani,
Sawa.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
anajibu kwa wakati.
Nilikuwa mdogo sana.
Nilijua huyu mtu hana elimu.
Baba yangu hakuwa na hela.
Wewe haya, wewe umesoma wapi? Mwenzio kasema huyu, wewe umesoma wapi? Wewe umesoma wapi?
Kama mimi nakosa elimu apate. Yaani mimi nikose, huyu apate. Hebu mujibu.
Umesoma wapi kiongozi?
Ukimya sio jibu.
Sasa jamani, nitajibu nini wakati sijasoma? Haya, najibu nini?